Naomba nianze kwanza kwa kumpongeza CAG Profesa Assad kwa uzalendo mkubwa alioonyesha, kwa sababu katika nchi hii watu walianza kutokwa na imani na wasomi wakiwemo maprofesa wetu, lakini kwa hatua alizochukua Profesa Assad recently, kwa kweli amerudisha imani kwa wananchi kwamba kunao bado maprofesa ambao wana mapenzi na taifa hili na wana misimamo linapokuja masuala ya nchi. Pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpongeze Rais kwa kukubali mwaliko wa kuja wa wafanyakazi Mei Mosi kuja Mbeya kuwa mgeni rasmi. Pamoja na kwamba anakuja kwenye shughuli ya kitaifa ya Mei Mosi, lakini Mbeya wanamsubiri sana kwa sababu ni sehemu ambazo alikuwa hajakanyaga kabisa toka awe rais. Sasa ni waase wanaoshughulika na ile protocol ya rais wajaribu kuwazuia Chama cha Mapinduzi wasitake au kujaribu kutumia ujio wa rais ambao ni ziara ya kiserikali kwa maslahi ya chama chao, kwa sababu wanaweza wakavuruga ziara ya rais, kwa sababu Mbeya ni cosmopolitan kisiasa, imejichanganyika sana. Kuna vyama vyote vinatamalaki pale na viko vyama ambavyo
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
vinazidi idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbilinyi, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu.
hususan jijini Mbeya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 68 kuhusu utaratibu, nikisoma kanuni ya 64(1)(c) kwa Mheshimiwa mbunge hatazungumzia swala ambalo tayari bunge lilishafanyia maamuzi. Nikisoma pamoja na kanuni ya 53(8). Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tangu asubuhi alianza Mheshimiwa Ali Saleh kuongelea swala la CAG, akaja mbunge mwingine akaongelea tena swala la CAG, na saizi Mheshimiwa Sugu, sisi swala la huyu mtu tayari tulishaliongea kama bunge na tulishafanya maazimio, lakini bado tu wamekuwa wakijaribu kulifukua fukua, kitu ambacho ni kinyume na kanuni zetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu bwana, muda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo nilikuwa naomba hilo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa umeeleweka. Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kanuni aliyotumia sio kanuni ya utaratibu, ni kanuni ya 64. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni mazoea ya Mheshimiwa Mlingwa kuinterrupt wasemaji wa kambi hii kila wanapozungumza na kwa vitu vya hovyo kabisa, kupoteza muda tu.
Kipumbavu.
Sasa ningependa kujua huu ndio utaratibu au kambi hii ya Chama cha Mapinduzi imemwasaini yeye kuinterrupt wazungumzaji wa kambi hii kila wakati?
Mheshimiwa Jenista.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, twende tu kwa utaratibu, kwa heshima na
Muda, muda, muda. I'm fighting tonight.
bunge litatuelewa. Yote yanaweza kuwa ni mambo mema, tunataka kupata mfumo mzuri wa kujadiliana hapa ndani, lakini maneno pia anayoyatumia Chief Whip mwenzangu katika kueleza, umesikia, sitaki kurudia kile neno alilolitamka hapa. Nilikuwa nafikiria pia tutumie lugha nyepesi, lugha ambazo ni za kibunge, zitatusaidia tu kufuata kanuni na utaratibu utaenda vizuri tu, lakini tupunguze kutumia lugha ambazo sio lugha nzuri.
Ni wapi kanuni imesema usimpongeze CAG?
Nilikuwa nafikiria lugha ya Chief Whip mwenzangu, hebu apunguze kidogo, na ikiwezekana tuiondoe, sitaki kuirudia.
Mheshimiwa, naomba tuelewane. Mheshimiwa Milinga alirekebisha kanuni, alianza 68 lakini baadaye akarudia 64(1). Kwa hiyo alikuwa kwenda kwenye utaratibu. Lakini jambo ambalo linazungumzwa, Chifu wote wawili mko sahihi, tunatakiwa tuende kwa mujibu wa utaratibu. Lugha pia tunazo nzuri, lakini swala la CAG lililozungumzwa, ikiwa mtu anajadili taarifa ni swala jingine, na ikiwa mtu anajadili jambo ambalo lishazungumzwa bungeni ni jambo jingine. Kwa hiyo tuende kwenye utaratibu. Kama tunazungumzia taarifa, tuzungumze taarifa, lakini tusizungumzie masuala ambayo yamepita bungeni. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu huu.
CAG wewe uache kwanza wakupe muda.
Mheshimiwa Mbilinyi, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, almost naanza hapa kwa sababu niliongea kwa sekunde 20. Kwa hiyo kwa kuwa na dakika 10 na nilikeep my watch, kwa kuwa na dakika 10 na dakika 9 kama na sekunde 40 hivi, ukiondoa 5 hizi ambazo nimeongea sasa hivi. Baada ya kumtoa Statement ya ukaribisho kwa Mheshimiwa Rais jijini Mbeya na hali ya siasa, niendelee kumpongeza na niseme kwamba leo nimesema nitapongeza na kushauri. Masikio ya wafanyakazi na familia zao yote yatakuwa Mbeya Mei Mosi hii. Kwa niaba ya wafanyakazi wa jiji la Mbeya ambao mimi ni mbunge wao na wafanyakazi wa nchi nzima, ningeomba sasa, with respect, nimshauri rais atakapokuwa Mbeya mwaka huu Mei Mosi atangaze ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi, kwa sababu toka ameingia madarakani, huu ni mwaka wa tatu, mishahara haijaongezeka hata ndururu, na wafanyakazi wana hali mbaya sana katika maeneo yote ya nchi hii na ngazi zote, wafanyakazi wana hali mbaya sana. Pia angalie swala la wastaafu. Wako wengi sana wamestaafu, wengine mwaka wa pili sasa, lakini hawajalipwa mafao yao katika idara mbalimbali, wakiwemo wastaafu kwenye idara za ulinzi na usalama kama magereza, polisi, wamestaafu miaka miwili sasa, na hili nishalisema, bado wako kwenye polisi kota kule, hawaondoki, hawana hata nauli za kubebea mizigo kurudi makwao. Kwa hiyo kama swala la mishahara haliko kwenye bajeti, waheshimiwa mawaziri, naomba safari hii muangalie, mrudi mezani muangalie namna gani, ili basi rais atakapokuja Mbeya atangaze ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi wetu, nao wapate unafuu wa maisha kidogo. Lakini pia naunga mkono kauli ya rais kuwa Watanzania sio wajinga. Aliongea wakati anamwapisha Mheshimiwa balozi aliyekuwa anakwenda Cuba. Ni kweli kabisa Watanzania sio wajinga, na ukitaka kupima angalia jinsi walivyolipokea swala la CAG baada ya CAG kufanya press conference jana Dar es Salaam. Na huu ujinga aliosema rais kwamba Watanzania sio wajinga, akasaiti swala la Mo Dewji kutekwa na mchakato wake na maelezo yake ya nini kilitokea, polisi uchunguzi ulikwendaje, hewa. Hivyo hivyo Watanzania wanajiuliza kuhusu Tundu Lissu, wanajiuliza kuhusu Ben Saanane, wanajiuliza kuhusu Azori na watu wengine wote waliopotea. Kwa hiyo naungana mkono na rais kabisa kwamba Watanzania sio wajinga. Lakini pia niungane na ahadi ya rais aliposema kwamba baada ya kumaliza miaka 10, iwapo atashinda mwakani, hataongeza hata lisali moja Ikulu. Ili namuunga mkono na asiwasikilize wapotoshaji wanaoleta njaa kwenye masuala ya uongozi wa nchi kwa kumpelemba na kutaka kumwingiza chaka, kwa sababu Afrika hiyo imeshapita na mifano ipo, nitaisema mbele. Lakini itapendeza zaidi kama akiahidi kwamba atakuwa tayari kukabidhi madaraka kwa amani mwakani iwapo atashindwa kwenye uchaguzi wa 2020 mwakani, atoe kauli, kwa sababu na sio tu aahidi kwa maneno, aahidi kwa vitendo, kwa kutusaidia kuifumulia mbali tume ya uchaguzi, kwa sababu tume ya uchaguzi iliyokuwepo haikidhi. Tume imejaa makada wa wazi kabisa wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, watu wanaovaa uniform za chama kesho wanaenda kusimamia uchaguzi. Uchaguzi huu utavurugika, na bila tume uhuru tutaingiza nchi kwenye machafuko ya kiuchaguzi kama ilivyotokea kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka 2007. Take my word. Wakati tunaanza hili bunge nilisema humu ndani kwenye briefing, I was worried about the future. I was scared of the future. Mkacheka cheka hapa, lakini leo everybody sees future imetukaliaje. Sasa tunao nafasi ya kujirekebisha, kuokoa mambo ambayo mabaya yanakwenda kutokea yasitokee. Uchaguzi wa 2020 itakuwa sio mchezo, kwa sababu wananchi wanaenda kuchagua kati ya tabu na nafuu. Sasa watu wanaochagua kati ya tabu na nafuu hauwezi kuwaletea mchezo. Maisha yamekuwa magumu, wafanyabiashara hoi, wafanyakazi hoi. Huu ni mwaka wa tatu sasa President Magufuli yuko Ikulu, lakini bado analalamika na kutumbua. Juzi nimemwangalia kwenye TV akiwa na mtumbo, bado mpaka leo nchi hii rais anaenda kuquestion ujenzi wa milioni 60 wa zahanati sijui jengo gani kule, wakati ameweka timu, ameweka wakuu wa wilaya wote kazi yao kumvizia Sugu amkamate wamweke ndani masaa 48, alafu anashindwa kusimamia kazi ambazo Mheshimiwa Rais amewachagua wao kufanya hizo kazi. Sasa huu ni mwaka wa tatu rais analalamika, rais bado anatumbua, timu haijakaa sawa.
Na dakika tunaenda dakika 85 kuelekea dakika 90. Msaidiane sana rais. Labda mimi nishauri tubadili approach. Labda masuala ya ukali hayasaidii. Labda turudi sasa kwenye ile swala kama aliongea Mheshimiwa Jafari, meya mstaafu wa Arusha.
Taarifa mwenyekiti.
Meya mstaafu wa Arusha aliposema kwamba
Taarifa.
Taarifa.
tunahitaji kujenga taasisi
Kaa chini.
Mheshimiwa Mbilinyi, taarifa.
imara na sio kujenga mtu imara.
Mheshimiwa Mbilinyi, subiri kidogo, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa.
Mheshimiwa Chacha.
Mwongeaji anasema tume ya uchaguzi sio huru. Iliundwa bunge la katiba lilokuwa linaunda tume, wakaunda chombo kinaitwa Ukawa, wakaondoka bungeni. Leo wanataka tume huru ipi?
Mheshimiwa Mbilinyi.
Yule nampuuza, ila wacha niseme neno moja. Kwa nini bunge linafika hapa? Angalia hoja muhimu zinazoletwa humu bungeni, alafu angalia wabunge wa sasa upande wa CCM wanaochangia. Huwezi kuona Chenge kasimama au Mwinyi au hata Jenista mwenyewe hawezi kusimama kuchangia vitu vya msingi. Wanawaachia mapoyoyo kama yule wavuruge bunge tu kwa staili ya namna hii. Naomba niendelee.
Mheshimiwa Mbilinyi, hukumu ya tatu. Haya.
Naomba niendelee kuchangia huku ukilinda dakika zangu.
Mheshimiwa Mbilinyi, subiri. Mheshimiwa Jenista.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 64 kanuni ndogo ya kwanza, kanuni ndogo ya F na G inakataza kabisa kutumia lugha ya kuudhi na inayodhalilisha watu wengine na hairuhusu kutumia lugha zinazofanana na lugha za matusi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni zinatutaka humu ndani unapomwadresi mbunge mwenzako utatumia jina lake kwa kumuita mheshimiwa. Mheshimiwa Mbilinyi anamwita mbunge mwenzake poyoyo.
Lugha ya kisanii. Maana yake nini?
Mheshimiwa
Mheshimiwa Jenista, malizia.
Mwenyekiti, ninaomba sana, hii sio lugha ya kibunge. Katika tafsiri ya lugha za kibunge tulizonazo, hii sio lugha ya kibunge, ni lugha la kudhalilisha na kuudhi. Tunaomba lugha hiyo aifute na iondoe kwenye Hansard ya leo.
Mheshimiwa Mbilinyi, hilo neno hata mimi maana yake sijui, naomba ulifute tu.
Wakati nalipozi, naomba uzingatie dakika zangu bado 7, hata kengele ya kwanza haijapiga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko kwenye shida kidogo. Angalia ma RC na ma DC.
Naomba ufute lile neno lile.
Nimeshafuta poyoyo, nimeshafuta, nitalitumia nje.
Haya.
Mheshimiwa, angalia state tuliyokuwepo. Ma RC, ma DC, vituko kabisa. Angalia yule wa RC wa Tabora, Aggrey Mwanri, na mheshimu sana my brother. Anakaa anasema yeye atamuomba Mungu, Mungu amshukuru Rais Magufuli kwa kazi nzuri. Kweli, that's blasphemy. Hiyo ni blasphemy inaitwa. Maana yake kwa Kiswahili ni kufuru. Katika baadhi ya maeneo ambao wako serious na Mungu, Aggrey Mwanri saizi angekuwa mahali pabaya sana kwa kufanya blasphemy. Na rais wetu ni Mkristo, tunamuona kanisani kila siku. Na shangaa hata Msigwa mwandishi wake wa habari hajalani kitendo kile. Tunaliingiza hili taifa kwenye laana, na namuomba Mungu alihurumie hili taifa kwa kauli za watu kama kina Aggrey Mwanri. Mko bize sana kuzuia maandamano. Maandamano ni haki ya kikatiba, watu kuexpress, yatawasaidia nyinyi wenyewe kujua joto likoje. Lakini hamwezi kuzuia maandamano kutumia polisi. Yakifika hayazuiliki. Omar al-Bashir saizi sio rais. Jana amelala rais, leo sio rais. Amezuia shughuli za vyama vya siasa.
Amezuia maandamano, shughuli za vyama vya siasa, amefuta vyama vya siasa kwa miaka 30 akiwa ikulu ya Khartoum, Sudan. Lakini bei ya mkate tu, mwaka jana mwishoni kapandisha bei ya mkate tu, watu wameingia barabarani, vyama vya siasa hakuna, haoni mtu wa kunegotiate naye, ameishia kunegotiate na jeshi. Jeshi limemwambia kaa barracks, hatuwezi kupiga risasi watu, imetosha. Kwa hiyo mtafanya mbinu kuzuia maandamano, mtafanya nini yatakapofika? Mama, kumbuka Algeria, yule jamaa yule mzee, na ni wapambe tu, mzee wa watu wa Bouteflika ana miaka 82, amechoka, yuko kwenye wheelchair. Wapambe wanalazimisha aongeze, agombee ili wao wabaki kwenye nafasi, kama mnavyo wabaki kwenye nafasi wale, kama wanavyofanya baadhi ya watu saizi hapa, kuanza kumwambia President Magufuli eti aongeze muda, sijui aongeze miaka 7 kwa maslahi yao binafsi. Hiyo Afrika imepita, tutapata tabu sana, na namuomba sana Mheshimiwa Rais asisikilize huo upuuzi. Asante.